Muumbaji wetu na Baba yetu, tunashukuru sana kwa sababu ya rehema zako ambazo zimekuwa pamoja nasi katika mwaka uliopita hadi wakati huu. Na watumishi wako wameziona na kukumbuka kukuletea zawadi na shukurani kwako. Tunaomba Baba yetu ukazipokee na ukazikuze na kuzigeuza zikafanye kazi ambayo umekusudia kuifanya, na ukawabariki kwa baraka tena kwa ajili ya mwaka unaokuja, watakakokuwa wanapita kwa ulinzi wako, watakachokuwa wanakigusa kwa ajili ya kukutumikia wewe Baba yetu, mikono yao ikawe na mkono wako ulio na nguvu. Tunaomba ukabariki na nyumba zao, wakaweze kushuhudia siku nyingine makambi yanayokuja ya mwaka mwingine, kama ni hapa duniani pia, wakaweze kushuhudia matendo makuu, wakakiri ya kwamba kwa sababu ya kukutegemea wewe umewalinda na kuwatunza na wakakutolee tena. Tunapoingia katika kipindi hiki, tunaendelea kuomba uwepo wako ukaendelee kuwa pamoja nasi, tukaone uso wako kupitia neno lako, na tukaweze kutawanyika tukiwa tunakusifu na kukushukuru Baba yetu. Tunaomba na kuamini utatenda yote kadri ya kupenda kwako, katika jina la Yesu, amen.
Asante sana, Bwana awabariki. Yule ndugu yangu ambaye anasoma mafungu akae mahala fulani hapo. Jioni ya leo kwa dakika hizi chache tuna somo ambalo linaanza sasa. Tuna kichwa kinachosema funguo za kufikia kusudio la maisha yako. Nimesemaje? Hili somo litagawanywa pia katika makundi kadhaa au vipande kadhaa kwa sababu lina upana na sitaki nilikimbize, bora tu liishe. Nahitaji uweze kulielewa ili likusaidie hapo baadaye. Na kuna watu ambao katika maisha hata ukimuuliza, hivi kwa nini umezaliwa? Atakwambia na mimi nimejikuta tu. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi kwa nini umezaliwa? Yaani hata na yeye haelewi. Sasa kila kitu kina makusudi yake. Tunakubaliana hivyo? Kila kitu kina makusudi yake. Hata hawa dada zangu wa siku hizi siwaelewi. Katika kitu ambacho mimi huwa siwaelewi ni kunyoa nyusi. Yaani huyo Mungu aliyeziweka hapo ana kazi nazo. Haleluya. Sasa siku hizi wananyoa. Alafu eti kope wana za ziada siku hizi ambazo inachomekwa hapo. Ngoja jua liwake ndio utaelewa kwamba hizo kope zilikuwa zenyewe ni za kuweka hapo. Hapa kwenye pua siku hizi kuna mashine ambazo unapewa, unanunua, zina vitu vingi vingi. Lakini moja ya kitu ambacho nilikishangaa ni kakifaa fulani kakunyolea haya manyoya ya ndani ya kwenye pua. Yaani kuyatoa haya ni ujinga. Mungu aliyeweka hapo ana makusudi yake. Na moja ya makusudi ni kuchuja vumbi. Haleluya. Haleluya. Kila kitu kina makusudi yake. Kila kitu kina makusudi yake. Hiki nilichokishika hapa ukiamua kukitumia kuwa kuni, si inawezekana? Naongea na watu na binadamu. Na kuuliza, si inawezekana? Lakini makusudio yake ni kwamba kiwe kuni. Kwa hiyo unapohamisha makusudi ya kitu ukaona kama vile kinafaa kwenye makusudio mengine, haina maana ndio makusudio ambayo yalikusudiwa. Unapojikuta ya kwamba umetembea katika barabara ambayo sio makusudio ya Mungu katika maisha yako, usije ukasema ndio ilivyopangiwa. Leo nahitaji uanze kuelewa na kujielewa katika maisha. Tunapoanza sehemu ya kwanza hii, usiikose, ifuatilie vizuri ili itakayofuata nayo uielewe. Hakuna mtu yeyote aliyezaliwa duniani bila kusudi maalum. Haleluya. Hakuna kiumbe yeyote aliyeumbwa na Mungu ambaye hana kusudi. Na ukielewa hili utakuwa makini kwenye kuua viumbe.
Kuna mtu hapa ananitazama anasema, pastor, pastor, na nyoka. Ndiyo. Shida ni kwamba yule nyoka kwenye kitabu cha Mwanzo sio nyoka huyu mnayemfikiria nyinyi. Yule ni shetani. Lakini hata nyoka wana makusudi. Bundi ana makusudi. Ukisikia bundi analia usiku wala usipate pressure. Hana shida na wewe. Ila kama we ni katika kundi la wasio haki, anasema wao wanakimbia ovyo, hakuna ambacho kinawafukuza, lakini wanakimbia. Bundi huenda eneo lako lina vipanyapanya vinakuja usiku, kwa hiyo bundi ameona pale. Na wakati mwingine huwa wakilia ule mlio ni signal zao, wanaitana. Sasa usinichokoze nikaongea mambo ya paka, ila ishia hapo hapo. Mhubiri sura ya 3 fungu la 11. Kila kitu kina makusudi. Wewe uliyezaliwa una makusudi. Kuna watu unanitazama sasa hivi, Mungu alikusudia uwe daktari, lakini kwa sababu ya kushindwa kuelewa makusudi, sasa hivi wewe ni mhasibu.
Mhubiri.
Mhubiri sura ya 3 fungu la 11. Ndio.
Neno la Bwana linasema
Linasemaje?
kila kitu amekifanya kizuri
Kila kitu amekifanya namna gani?
kizuri kwa wakati wake.
Kizuri, Kwa wakati wake.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
Tena. Hey, stop. Rudia tena. Nataka tusome Biblia kwa haraka. Twende taratibu tuielewe. Rudia mwanzo ndugu yangu hapa.
Kila kitu amekifanya kizuri
Kila kitu amekifanya namna gani?
kizuri kwa wakati wake.
Kizuri, ndio. Kwa wakati wake.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
Tena hicho kitu hicho kimewekwa milele ndani ya mioyo, ndio, lakini pia ila
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Ndio. Niangalie. Shetani ndiye alifundisha watu kutengeneza pombe. Si walitengeneza wenyewe? Kila kinachotengenezwa kiko tayari ndani ya mtu, kiko ndani yetu. Yaani hatuvumbui kitu kipya, kila unachoona kimetengenezwa kiko ndani. Sisi ndio tunaobadilisha makusudi. Corona ilivyokuja hapa ndipo tulijua kazi ya pombe. Watu wamenishangaa. Vile vitakasa mikono vile ili kiweze kuua corona. Watu wa chemistry wako hapa. Kinatakiwa kiwe na pombe angalau 70% kitakasa mikono. Ndipo tukaanza kujua kumbe kazi ya pombe ilikuwa ni kuua wadudu, si tukanywa. Sasa baada ya binadamu kunywa, baada ya wadudu kufa, wanakufa nani? Binadamu. Kila kitu kina makusudio yake. Nimejaribu kuangalia karibia vitu vingi ambavyo tunaviona kwamba ni vibaya. Amesema amekitengeneza kila kitu kuwa kizuri. Nikagundua ubaya wa kitu ni binadamu ndiye amegeuza matumizi. Lakini kama kila kitu kingeachwa katika makusudio yake, hakuna kitu kibaya. Mwizi amepewa akili. Niliwaambia hapa, kuiba inataka akili nyingi. Mungu hajakusudia ile akili itumike kwenye wizi. Amekusudia ile akili itumike kwa ajili ya uvumbuzi wa vitu. Sikia. Unafahamu kwenye hii miji yetu hii miji mikubwa mikubwa kuna katabia fulani ka watu kuiba simu ukiwa umelala. Kuichomoa simu na mtu asijue. Inataka nini? Na hata hivi nilivyoongea kuna mtu alitendewa hicho kitendo ananisikiliza, moyo umefanya hapa. Maana uliamka ukashangaa simu imefanya nini? Walivunja saa ngapi? Wanakunja hilo dirisha saa ngapi? Ni akili nyingi sana. Nenda angalia wale watu ambao wanaiba wakati magari ya mizigo yanatembea. Ni akili nyingi sana inatumika pale. Mungu hajakusudia hiyo akili itumike hivyo. Amekusudia itumike kwa ajili ya kusudio la kujenga. Sikia hii. Ukihitaji maisha yako yawe mazuri, uende kwa raha kabisa. Fanya kazi ambayo uliitiwa na Mungu kuifanya. Hutakuta una msongo kwenye hiyo kazi.
Mimi ukiniambia sasa hivi hapa mchungaji, ili somo ambalo nawafundisha sasa hivi hapa, nawafundisha ni somo ambalo litachukua huenda siku mbili siku tatu, lakini ni somo ambalo nimeliandaa bila stress yoyote. Automatic najua hapa nitapata fungu hili, nitasoma kitabu hiki, inaenda kwa urahisi. Ukikuta unafanya kazi kwa kuhangaika sana, jiulize mara mbili mbili, je, huu ni wito wangu? Maana Mungu hajakusudia kwamba hiyo kazi uifanye kwa namna hiyo. Kila mtu aliyezaliwa duniani ana makusudio. Mungu amekuumba kwa ajili ya kitu fulani na havifanani. Fungua Biblia tena ndugu yangu hapo. Angalia vizuri kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 30 fungu la 19. Kumbukumbu la Torati 30:19. Sikiliza, kila mtu amezaliwa kwa kusudi maalum. Haleluya. Kama unaandika, andika hii sentensi itakusaidia. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi maalum. Unaweza ukaiandika hiyo. Andika hii namba 2. Uwepo wako duniani ni suluhisho kwa tatizo fulani. Nimesemaje? Yani kuna tatizo mahali fulani unatakiwa ukalitatue wewe. Yani uwepo wako duniani ni suluhisho kwa tatizo fulani. Inatakiwa kupata mtu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kujua hivi mimi ninafiti wapi. Waimbaji wetu wanapoimba hapa wanaimba sauti ziko ngapi wanaziimba hapa? 4. Wimbo ukiwa na sauti moja peke yake tu. Zikiwa mbili, lakini kautamu kanaongezeka. Zikiwa tatu, zikiwa nne, inanoga kabisa, balance. Ila bahati mbaya katika hiyo ya nne au ya tatu au ya pili atokee mwimbaji mmoja anaimba off tune, nje ya key. Hata kama wimbo ni mtamu kiasi gani, unaharibika. Wote tunavyojiona hapa, kila mmoja ameumbwa na Mungu atimize kusudi fulani. Hebu soma ndugu yangu hiyo niliyokupa Torati.
Neno la Bwana linasema, nazishuhudiza mbingu na nchi
Ndio. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu.
juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Naam. Nimeweka mbele yako kitu kinaitwa nini?
uzima na mauti, baraka na laana.
Uzima na mauti, ndiyo. Baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao. Haleluya. Mungu amekuumba akaweka vitu ndani yako. Kila mtu ameweka kitu ndani yake. Lakini inapokuja hoja ya namna ya kutambua wewe ni nani ili ukafanye nini, Mungu anasema nimekuwekea. Kama utasikiliza ushauri wangu utaishi wewe na kizazi chako. Mungu atusaidie sana. Unapoenda kufanyiwa operation, kuna daktari anakufanyia operation, lakini anazungukwa na wasaidizi wanaitwa wauguzi au manesi. Ndivyo sivyo? Hawana elimu kubwa kama yule daktari, lakini wana elimu ya kwao ya uuguzi ambao daktari naye pia hana. Utaelewa kwamba tunategemeana kwenye hii dunia. Siku utakapoenda kwa fundi mshona nguo na wewe una PhD na masters yako na degree na fundi darasa la 7, utaelewa. Darasa la 7 na wewe una PhD yako, una masters yako. Unafika pale kwa fundi mshona nguo, unahitaji ushone suti, suruali, sijui nini, akupunguzie suruali yako. Tena kama sisi ambao miili yetu ni ya China na Japani, tukienda kwenye mitumba inabidi tuangalie makoti alafu yakapo. Hii unapoona limenikaa namna hii, hili sio la Kimarekani, hili ni la Kikorea, wale ndugu zetu. Sasa utanielewa, umepaki gari lako hapo la maana, unaenda kwa fundi nguo, mnamuita fundi cherehani, ila ni makosa. Fundi cherehani ni yule ambaye anatengeneza cherehani iliyoharibika. Huyu anaitwa fundi nguo. Sasa na degree yako, anachukua daftari anaandika. Wewe unajua ma physics yako, sijui ma chemistry yako, sijui ni, na yeye anaza kwake. Urefu anaandika tu ur. Alafu anakupima. Jamani, wale watu jamani. Hata mimi kuna saa napimwa na waza nasema wanakaa vizuri unakaa. Pale hakuna kusema nimeenda chuo.
Mwingine. Sikiliza maelekezo. Alafu wanavyoelewa kutunyoosha. Unafanya nyosha mkono, unanyosha. Peleka mbele kidogo, unapeleka. Mpaka unasema hivi ndio yule pastor namuona kwenye mimbari au ni mwingine? Anaongozwa. Anamwambia geuka, na unajikuta unageuka. Wanakale katabia kao sikapendi kakupima hapa, anazungusha ile tape measure, anakuambia unavalia hapa. Heshimu kila mtu. Haleluya. Heshimu kila mtu. Kila mtu ameumbwa kwa makusudi. Siku moja nilikuwa kwenye mkutano wa Injili maeneo fulani, sitaki kuyataja, ila mchungaji ambaye alinisaidia wakati huo ninamtaja, ni marehemu sasa hivi. Ikatokea kosa tu la kiufundi. Tulikuwa tunapikiwa chakula kama kawaida. Kuna mtu mmoja akajidai, sijui nisemeje, mimi naogopa hata kutumia lugha ya Kiswahili ngumu sana. Lakini akaja tu pale akamwambia wale wamama wanaotupikia pale. Wametupikia karibia siku 4 kwenye mkutano. Siku 4, siku 4, 5. Mtu mmoja akaja akamwambia hamwezi kuwapikia wachungaji wa mjini. Si unanielewa? Mimi najua kupika nini. Wakampisha akapika. Sisi hatukujua ambao tunakula, hatukujua kwamba kuna mgogoro umetokea. Tukala chakula kama kawaida. Tukaenda kwenye mkutano, ilikuwa ni effort. Niko mimbarani sasa, nimeshahubiri ile nakaribia kwenye kuita wito hapo. Nasikia shughuli imeanza hapo. Unajua kama hujaelewa hivi vitu saa nyingine unaweza ukaanza kukemea kwa jina la Yesu. Ikaendelea, nikavumilia, nikavumilia. Nikaanza kuita wito, watu wamekuja mbele. Ndipo nasikia maumivu yanazidi. Na ni kijijini kiasi kwamba wakati huo sisi tukifanya mkutano hapo kulikuwa na bajaji hii moja inayotegemea. Nikamnongoneza mchungaji, nikamwambia nimezidiwa na watu ndio wanakuja. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia tumbo linakata, siwezi kuvumilia tena. Akaniambia sasa tufanyeje? Nikamwambia kwaya waongeze wimbo mwingine, alafu pigia bajaji haraka waje, naondoka eneo la tukio. Mchungaji akamalizia wito. Yaliyonikuta mpaka kesho yake inafika, ninatetemeka hivi kwa kuishiwa na nguvu. Pale nikauliza mchungaji, nini kimetokea? Mchungaji akaanza kufuatilia. Kumbe kuna mjanja mmoja amekuja hapo, akachanganya makemiko yake hapo, madiko diko ya mjini. Baadaye ndo nikamwambia pastor, muulize huyu mkuu wa wapishi huyu, kamati ya chakula. Hatubadilishiwi wapishi. Hatujalalamika kwamba hawajapika vizuri. Nani mjanja mwingine amejitokeza, sisi hatujasema. Nikajifunza neno moja, heshimu kila mtu. Mnaweza mkatuona hapa tunakoroma hapa mbele tunaongea. Wamama watu ambao wanapika kule, hata kutambulishwa hapa kwenye matangazo hawatambulishwi. Hakuna anayewajua. Kwani mnawajua nyinyi? Hakuna anayewajua. Lakini wale wakiamua mkutano usiende, hauendi. Weka tu akitambo pa. Mnaona hapa jinsi ninavyoongea, dunia yote inaniangalia. Nilikuwa naangalia hapo comments za watu DRC Congo, Lubumbashi hapo, watu wengine Marekani, wapi wanaangalia. Wanayemuona hapa ni mimi, lakini kiuhalisia kuna kundi kubwa la watu ambao wamefanya hii kitu ifanikiwe hapa. Hawezi kujulikana hata kidogo. Nafuu wale vijana wanaopanda hapa, wale wanaotangazia mwisho, wanaokumbuka walioko nyuma ya kamera. Na yule MC wetu yule wanamuita MC nani? Hivyo hivyo. Hawajulikani. Sikiliza, hakuna mtu anayekuja kwenye maisha yako ambaye hajakusudiwa aje. Natulia ili ingia akilini, kwa sababu kuna watu walikuja kwenye maisha yako na ukajuta kwa nini walikuja. Leo nakutangazia, hawakuja kwa bahati, ni katika mnyororo uliopangwa katika viganja vya Mungu. Unaweza usilikubali hili kwa sababu unasema, mchungaji, mbona walikuja wakaniumiza? Walikuumiza kama unavyofikiria wewe, lakini hiyo sio kuumizwa. Ulikuwa unaingizwa kwenye shule.
Ndipo umeanza kujifunza leo ya kwamba sio kila utakayemsaidia atakushukuru na sio kila utakayemsaidia atakusema vizuri. Kuna ambao utawasaidia na bado atakusema vibaya. Usiogope, wameletwa ili ujifunze. Kuna binadamu wa namna hiyo. Hakuna mtu ambaye amekuja tu, hakuna tukio limetokea kwa bahati mbaya. Oh, lakini mchungaji, unajua mimi kuna siku nilipoteza hela zangu nyingi. Nenda kachunguze maisha yako vizuri, hela zilipoteaje? Niangalie, tuangaliane kwenye macho, zilipoteaje? Iko hivi, kuna sheria ya asili, jambo unalolitenda litakurudia. Anza kuchunguza kwenye maisha yako. Hujaokota hela za watu wewe. Ngoja zirudi. Tena zikirudi zinarudi na zao. Ukielewa hili, hakuna habari ya jambo gumu. Ni kawaida kupata msongo, sikatai, ni kawaida. Kama hupati msongo wewe una shida ya akili. Lakini msongo hautakiwi kukaa muda mrefu. Kibiblia, msongo unatakiwa uondoke jua likizama. Kibiblia. Kuna watu hapa wananitazama sema, umeitoa wapi hiyo? Biblia. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe na hasira yako kifuani. Ila kwa sababu ya shida zetu siku hizi unajikuta una msongo wiki. Na unakuta mtu kichwa kimejaa mpaka akitembea barabarani anaongea mwenyewe na hajui ameongea mwenyewe. Unashangaa tu mtu amekaa hivi mwenyewe yuko, hakuna mtu, anafanya tu. Kuna nini? Ukikuta mtu anaongea mwenyewe, ujue kuna kikao kinaendelea kichwani. Wajumbe hawafikii mwisho wa ajenda. Nikwambie, katika ufalme wa Mungu, kwa watoto wa Mungu, hatuna kitu kinaitwa hasara. Hicho kitu hakipo. Ila tuna kitu kinaitwa mafunzo. Haleluya. Haleluya. Kila kinachotokea kwako kimeletwa kwa makusudi. Tulikuwa tunapita hapa wakati fulani na mchungaji baada ya ibada, tukakuta mtoto mmoja amepanda pale juu, pale juu kwenye nguzo za hatari sana. Za hatari, yuko juu na wenzake wako chini. Nikamwambia pastor, unajua kisaikolojia haitakiwi kumshusha huyu mtoto hapo. Akaniambia kwa nini? Iko hivi, wataalamu wa psychology wanasema ndani ya watoto wetu wameumbiwa uwezo wa kupambana na vitu hatari katika ukubwa wao. Automatic ubongo unawafundisha kufanyia mazoezi hicho kitu wakiwa wadogo. Ndio maana unavikuta kuna saa vinapanda maeneo ya kutisha kweli kweli. Wewe ambaye ndio unajua kuna kuanguka unapata pressure. Shuka hapo. Na kuna saa vinapanda maeneo mpaka unawaza kalipandaje. Sasa wewe ndio unakapa pressure ya kushuka kiasi kwamba kanashuka mpaka kanaanguka. Maana umekatishia tayari. Ila ungekaa tu mahali ukajibana ukatulia, usikasumbue, usipige kelele, jibane tu. Utakuta ni sehemu ya hatari, kanashuka kwa hatua mpaka chini kabisa. Iko ndani yetu, tumeumbwa nayo. Kila tukio linakuja kwa makusudi. Haleluya. Ukiona wanandoa katika huu muda wa kwanza wa ndoa, mwaka wa kwanza, inategemea na aina ya ndoa yenu, sitaki kuiongelea hilo sana. Wengine ni miezi 6, wengine ni mwaka wa kwanza, wengine miaka 2. Ukikuta kuna saa raha inakuwepo awamu ya kwanza, ghafla inabadilika, mnashangaa ndoa yenu inaanza kuwa ngumu kweli kweli. Vijana, msije mkadhani kwamba kinachowapata ni kitu kipya. Ni kawaida ya maisha ya ndoa. Kuna saa inafika mnaanza kutofautiana kabisa, sio kwa nia mbaya, ni kwa sababu wakati ule kila mmoja anaanza kujua uhalisia wa mwenzake. Maana hapo nyuma huenda mlikuwa ni wasanii, na uzuri wa usanii haukai muda mrefu. Saa inafika aliyekuwa anajidai kwamba ni mpole, umeona uhalisia wake sasa. Saa imefika aliyekuambia ni mvumilivu, unaona kumbe hawezi kuvumilia mambo. Saa inafika unaanza kuona uhalisia. Utakapoona uhalisia ule uhalisia, usikimbie ndoa yako. Mungu amekuumbia kitu ndani yako cha kukusaidia kustahimili na kubadilika ili mambo yaende sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Sasa kila mtu unayemuona hapa amekaa namna hii, ana kusudio lake Mungu amemuumba duniani akalitekeleza.
Wakati mwingine unaweza ukakosea kibinadamu. Tutaangalia tutakapoanza kuangalia zile funguo kwa umakini. Kibinadamu unaweza ukakosea kama Samsoni. Lakini nakwambia yeyote unanisikiliza, usikubali kufa kabla hujatimiza kusudio la wewe kuishi duniani. Na moja ya kusudio kubwa sana, yako mengi, lakini moja ambalo ni kubwa kwa ujumla wake ni kuwa baraka kwa watu wengine. Haleluya. Ilitokea kule milima ya Upare kule, akafa jamaa mmoja hivi. Jamaa alikuwa hatari sana, anaitwa Mnyindo. Ni yule jamaa ambaye akinyoosha, kwa mfano unaona yule mwewe anayepita pale au kunguru, akifanya tu hivi anaanguka chini. Na akikwambia ikifika saa 9 haupo, haupo. Kwa hiyo kuna watu wanamheshimu sio kwa kumpenda ila ni kwa kumuogopa. Yule jamaa akaugua. Ndipo ujue kwamba kuna Mungu mbinguni, hata wachawi wanaugua hawezi kujitibu. Wakasubiria, wakasubiria, jamaa akaishiwa na nguvu kabisa, akazimia. Kwa kuwa watu wana hamu sana afe, wakamtangazia kifo kabla hajafanya nini? Hajafa. Wakawahi haraka sana, yani kama anasema oh, asante Mungu. Wakafunga na sanda. Sasa inasemekana, nimehadithiwa mimi, inasemekana wakati wanafunga ile sanda, sasa sijui kwa sababu ya kumgeuza au ikawaje, mimi sijui, kama vile akacheua hivi, sasa yuko hai, wakarudisha ile sanda haraka. Yaani unawahi haraka ili asije akafungua macho akagundua aliyemletea sanda ni nani. Sasa siku zikaenda, inasemekana yule bwana akafa sasa, na watu wakasubiria kabisa, wakaona huyu ameshakufa huyu. Wakasema sasa azikwe. Wakafunga vizuri mwili wake, wakaweka kwenye jeneza. Sasa kule kwetu kwenye milima, sijui panafanana na huku, huku naona kama kuna tambarare kidogo. Sisi ni milima zaidi ya hii. Kwa hiyo inabidi mkiweka kameza kakuwekea jeneza, wakati mwingine mnaweka na kama vimawe mawe hivi ili kuleta balance. Sasa sijui katika hiyo purukushani nini kilitokea, lakini inapoelekea kuna mtu akagusa kale kajiwe kale kwa chini. Kwa hiyo ikatikisika, kile kiti kikatikisika na meza ikatikisika. Sasa wengine kwa sababu waliona alicheua awamu ile, wakajua ndio jamaa huenda tumechanganya mafaili, anarudi. Sasa ule mshtuko, kuna ndume moja huko ambayo imechoka kweli na huyu jamaa, ikaropoka huko. Ikasema awamu hii hata kama akicheua tunazika. Katika Biblia kuna mtu alitimiza makusudio yake, anaitwa Dorcas. Haleluya. Si mnamkumbuka eh? Mjane. Alikuwa na kila sababu ya kusema siwezi kusaidia watu. Kila sababu alikuwa nayo. Lakini alishona nguo za watoto za wajane wenzake, alishona nguo za hawa ambao ni yatima. Siku alipokufa kanisa likagoma kumzika. Wengine wakifa wanawahi kuzikwa. Asema wahini, wahini. Asije akarudi. Mpaka Petro anaitwa pale, anaambiwa hivi mtu wa namna hii. Unajua wale watu walikuwa na akili sana. Wakawahi, wakatuma wazee, wakamuita Petro. Alipokuja hawakuongea mengi. Biblia inasema zile nguo na vitoto vinapitishwa pale, vinapitishwa. Haka ni kayatima, kalifiwa na baba yake, na haka na haka kalikuwa hakana nguo, huyu mama ndiye aliye wote. Alafu baadaye wazee waambia mzee, utajua cha kufanya mwenyewe. Yaani kwa lugha nyingine, maliza. Petro, soma Biblia, hakuwahi kufufua mtu hapo nyuma. Ila ili ujue kwamba Mungu alikuwa anamuandaa kwa matukio haya, kaangalia wakati Yesu akifufua wafu kwenye mazingira tata, waliokuwa wanaingia kwenye hilo tukio ilikuwa mojawapo ni Petro. Kuna saa Mungu anakupitisha mahali, si kwamba hakupendi, ni ili akupeleke katika eneo alilokusudia katika maisha yako. Dorcas akafufuka. Kesho ninaanza kuingia sasa katika sehemu muhimu ambayo itamsaidia kila mtu kujua umeumbwa kwa kusudi gani. Naomba msimame. Naomba msogee hapa mbele. Kila mmoja umeumbwa kwa kusudi gani? Kama ni kwa ajili ya kulima, uhakikishe unalima mpaka Mungu anasema ametimiza kusudio. Haleluya.
Kama umeitwa kuwa mwalimu, unakuwa mwalimu mpaka watu wanasema huyu kweli Mungu ameweka ndani yake karama ya ualimu. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kuni Yesu. Vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja na mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na akujia. Usiku wa leo unapoenda kulala, mwambie Bwana, nifundishe nijue umeniumba ili niwe nani. Inawezekana umepiga mark time katika wito ambao sio wako kwa muda mrefu, lakini kabla hatujahitimisha mikutano hii, Mungu akusaidie akufunulie ili ukafanye kusudio la wewe kuzaliwa. Haijalishi ulizaliwa katika mazingira yasiyofaa, ikiwa ni mazingira hata kama ni machafu kiasi gani, Mungu angelihitaji usije duniani usingekuja, lakini maadamu ameruhusu uje, kuna makusudi. Anza kuomba usiku wa leo, mwambie Bwana, nifunulie nijue, na atakufunulia. Unaweza ukasema, mchungaji, unanifundisha haya mimi nikiwa ni mzee, nitafanyaje? Kuna mzee anaitwa KFC, amekuwa bilionea wa kwanza akiwa na miaka 70. Sasa hivi mgahawa wake umesambaa dunia nzima. Ukifika Dar es Salaam utakuta ni Marekani, lakini alianza na kazi ya kuuza kuku. Hata mtu wa kwanza aliyemuomba mtaji alimwambia hiyo biashara hailipi. Cha ajabu, mtaji wake wa kwanza kufanya biashara ni pension ya uzeeni. Umenielewa ninachokisema? Yaani pension ndio inamfikisha kwenye makusudi. Usiondoke duniani kabla hujatimiza makusudi ya wewe kuzaliwa. Hata kama ulikuwa na wazo fulani hivi baya, life kwa jina la Yesu. Kuna kitu Mungu amekuita ukifanya, na katika mikutano hii Bwana atakufunulia au utafanya. Fumba macho yako. Wakati umefumba macho yako, kuna wale ndugu zetu ambao wanakwenda kubatizwa, naomba wanyoshe mikono yao. Ninaanza leo kuwaombea rasmi. Wote ambao wanakwenda kubatizwa, nyosha mikono yenu. Wanabatizwa siku ya Ijumaa, nyosha mkono, nyosha mkono. Ikiwa unasikia sauti ya Mungu inakuita kwa ajili ya ubatizo, nyosha mkono, nyosha mkono. Shinda hiyo roho ambayo inakuambia usibatizwe, ishinde hiyo, sio ya Mungu. Nyosha mkono. Baba, katika jina la Yesu, mikono hii iliyonyooshwa juu imenyooshwa kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Naomba ikakutane na mkono wako, ukawape ushindi wa dhambi katika maisha yao. Hata watu ambao walikuwa wanawafahamu vinginevyo, watakapowaona wakakiri kwamba ni kweli Yesu anabadilisha maisha. Wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninakuomba Mfalme wa Amani, ukawape uwezo wa kustahimili majaribu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako waliosimama leo. Tumeanza tu sehemu ya kwanza ya somo hili. Kesho tunaingia ndani tuangalie zile funguo. Naomba kila mmoja anayefuatilia hili somo, iwe ni hapa au ni kwa njia ya mtandao, ukamfunulie macho yake akaone amezaliwa kwa ajili ya jambo gani, na atakapoona akalitekeleze katika maisha.
Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyeko hapa, wote ambao tuko hapa, Baba, naomba baraka. Ninakusihi, ikiwa kuna jambo lolote baya liko mbele ya mtu yeyote aliye kwenye mkutano huu au anayefuatilia, awe analijua au halijui, ambalo litaleta maumivu katika moyo wake, kuanzia sasa ile kinga ya kimbingu ikamzunguke ili akawe na usalama na amani katika mikono yako. Ninakutukuza kwa kuwa wewe umesikia. Wagonjwa wote walioko hapa wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ambao wamefungwa kwa namna yoyote, kamba zikatike kwa jina la Yesu. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mtenda maajabu. Ukampe kila mmoja utulivu. Kesho utulete tena. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.